Dua ni ibada, na ibada yote ile inahitaji ikhlas ili ikamilike.
Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati wa dua maalum ya kuliombea taifa amani na utulivu pamoja na kujiandaa kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokaribia kuingia wiki chache zijazo. Dua iliyofanyika katika msikiti wa Ijumaa Malindi mjini Zanzibar na kuhudhuriwa na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu, wananchi pamoja na viongozi wa serikali na kisiasa. Alieleza kwamba waumini na wananchi wote wanapaswa kuzingatia umuhimu wa suala la amani iliyopo nchini, kwani kufanya hivyo kutatoa fursa kwa waumini hao kutekeleza kwa utulivu ibada zao sambamba na wananchi kuendelea na harakati zao za kimaisha za kila siku.
Ni matarajio yetu kwamba dua tulizoomba katika siku hii ya leo, tena katika nyumba hii tukufu, bila shaka tumeomba tukiwa na ikhlas za dhati katika nafsi zetu kwa lile tulilolikusudia.
Akizungumzia ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kuingia wiki chache zijazo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi alitoa wito kwa wafanyabiashara wote nchini kuacha tabia ya kupandisha bei za bidhaa muhimu zinazotumiwa kwa wingi na waumini wa dini ya Kiislamu katika kipindi hicho cha saumu.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haitakuwa na huruma kwa mfanyabiashara yoyote yule ambaye atabainika kupandisha bei za bidhaa muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, tunawaonya wale wote wale ndugu zetu wanaowauzia waumini biashara ambazo muda wa matumizi yake umemalizika, na hivyo kuwalisha waumini na wananchi kwa ujumla vyakula vibovu visivyofaa kwa matumizi ya mwanadamu.
Mapema Mufti Mkuu wa Tanzania Bara Shehe Abubakar Zuberi Ali alisema dua ni fursa kubwa inayompa fursa mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu amwelekeze katika njia ya amani. Hata hivyo, Mufti Mkuu huyo wa Tanzania alitahadharisha wazi kwamba zipo ishara zinazoanza kujichomoza za mmong'onyoko wa maadili unaotishia kutetereka kwa amani, jambo ambalo kila muumini na mwananchi anapaswa kuliondoa au kulikemea lisije kuleta athari hapo baadaye.
Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu zaidi juu ya kupata amani katika nchi yetu na utulivu katika nchi yetu, na atuondoshee mabalaa na mihan na fitan ambazo zinajitokeza.
Akimkaribisha mgeni rasmi katika dua hiyo, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudi aliipongeza kamati ya amani ya kitaifa ya Zanzibar kwa juhudi inazochukua za kuhakikisha kwamba taifa la Tanzania linaendelea kuwa na utulivu. Dua hiyo ambayo pia husomwa kila Jumatano baada ya sala ya Isha katika msikiti huo wa Ijumaa Malindi iliongozwa na mwenyekiti wa kamati ya amani ya kitaifa Zanzibar, Sheikh Salim Mohamed Hassan. Nikiripoti kutoka Malindi, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.